Yes, hii ni kamera mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Kamera ya Mwandishi ndio chaneli pekee ambayo inakumulikia taarifa hizi tena zikiwa zimepimwa na kupimika na zinakuletea taarifa hadi zile za ndani. So unajua bwana, kamera lazima iwe inamulika na sisi tunakumulikia hadi zile taarifa za ndani kabisa. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba haupitwi na aina yoyote ile ya taarifa ya kimichezo. So bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Na leo bwana, kamera ya mwandishi inakumulikia ama imemulika pale kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports, huku ikikumulikia kuhusiana na Simba kuvunja rekodi yake. Ni rekodi gani hiyo ambayo Simba imeivunja? Nisikilize na nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri kabisa niweze kufahamisha kwa nini Simba imevunja rekodi yake, ama ni rekodi gani hiyo ambayo Simba Sports wameivunja. Moja kwa moja ni kwamba Yanga, Azam FC na Simba Sports zinafukuzana kwa ukaribu katika mbio za ubingwa msimu huu kwa kushinda mechi zote tatu za kwanza za Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni mara ya kwanza wa wekundu wa Msimbazi baada ya msimu miwili. Simba na Azam FC zilikamilisha juzi mzunguko wa tatu wa Ligi Kuu kwa kuibuka na ushindi na kuifikisha pointi 9 sawa na Yanga iliyoifunga Namungo bao 1-0 na kujichimbia kileleni. Lakini huu umekuwa mwanzo mzuri kwa Simba Sports ambayo misimu miwili iliyopita ilishindwa kupata ushindi kwenye mechi zote tatu za kwanza, kwani msimu wa mwaka 2020-21 ilianza kwa suruhu ugenini dhidi ya Biashara United, wakati mwaka 2021 ama msimu wa mwaka 2021-22 ikishikiliwa na KMC kwa sare ya mabao 2-2. Azam FC inayoshika nafasi ya pili ilitandika Singida Fountain Gate kwa mabao 2-1 juzi usiku kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, baada ya Simba kuichapa Coastal Union Wagosi wa Kaya Wagosi wa Ndima mabao 3-0 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Sasa kabla ya timu hizi tatu kucheza, Mashujaa inayocheza ligi kuu kwa mara ya kwanza ilishangaza wengi kwa kukaa kileleni mwa msimamo ikishinda mechi mbili na sare moja. Wakati hali ikiwa hivyo kwa timu za juu ya msimamo, timu kongwe za Tanzania Prisons, Coastal Union na Namungo FC zimekuwa na wakati mgumu katika mechi tatu za kwanza msimu huu. Sasa Tanzania Prisons, wajelajela hawa, imeshindwa kuibuka na ushindi katika mchezo wowote wa ligi kuu msimu huu, ikiambulia sare moja iliyoipa pointi pekee na kufungwa mara mbili, kitu ambacho pia kimetokea kwa Coastal Union na Namungo. Licha ya mafanikio ya Simba Sports msimu huu, bado baadhi ya mashabiki wanaona bado kuna kitu kinakosekana katika kikosi chao ambacho kimeshinda mfululizo hadi sasa. Simba Sports ambayo imeanza msimu kwa kutwaa taji la ngao ya jamii mbele ya Young Africans iliibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Coastal Union Wagosi wa Kaya, huku nyota wake Jean Baleke akifunga hat-trick, yani magoli matatu na kuondoka na mpira. Sasa mabao hayo bwana matatu ya Baleke yanamfanya kuwa kinara wa ufungaji akifikisha matano, wakati wanaomfuata wakiwa na mawili kila mmoja. Vita ambayo inaonekana kuwa nyepesi kwa nyota huyo msimu huu. Ukiachilia mbali mchezo wa fainali ya ngao ya jamii dhidi ya Young Africans, Simba Sports haikuwa na kiwango kibaya uwanjani katika mechi ya ligi kuu, huku ikilazimisha sare ya mabao 2-2 na Power Dynamos ya kutoka kule nchini Zambia. Lakini mashabiki wanalitaka kiwango bora, wanalia na kiwango bora zaidi.
Kocha wa Simba Sports Roberto Oliveira ama Robertinho amewataka mashabiki kuendelea kuisapoti timu yao kwani ina uwezekano mkubwa ikawa bora zaidi ya wanavyoitaka sasa. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho amekisema, nami nanukuu kama ifuatavyo. Anasema kwamba ukiangalia jinsi timu inavyocheza ina mabadiliko ya kila siku. Kila mchezaji amekuwa na mabadiliko na nafurahi kuona timu inaimarika na itakuwa bora zaidi, alisema kocha huyo, kocha Roberto Oliveira ama unaweza kumuita Robertinho. Mwisho wa kunukuu. Sasa kwa upande wake bwana kocha msaidizi wa Coastal Union Fikirini Elias alisema bado wanaamini kuwa kikosi chake kitaimarika baada ya kuwa na mwanzo mbaya wa ligi kuu msimu huu tofauti na ilivyotarajiwa. Ligi Kuu Tanzania Bara itarejea tena Ijumaa wakati JKT Tanzania itakapokuwa nyumbani kuialika Kagera Sugar, Kagera Sukari, wakati Coastal Union wagosi wa Kaya, wagosi wa Ndima hawa ikitaka kujiuliza mbele ya Kitayosce FC kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Yes, hii ni habari kutoka hapa Kamera ya Mwandishi, ambayo kamera yetu siku hii ya leo tumeweza kukumulikia kuhusiana na Simba kuvunja ile rekodi yake, na tumeweza kutolea baadhi ya tunaweza kusema statistics mbalimbali kuweza kuonyesha kwamba katika msimu wa mwaka 2020, msimu wa 2020-21 ilianza kwa suruhu ugenini dhidi ya Biashara United, lakini wakati msimu wa 2021-22 ikishikiliwa na KMC kwa sare ya bao 2-2. Sasa design kama msimu huu haijaruhusu kufungwa na wameshinda mechi zote tatu, na mechi ya mwisho ni hat-trick ilipigwa na Jean Baleke katika uwanja wa Uhuru, wenyewe wanaliita shamba la bibi, walipowaalika timu ya Coastal Union kutoka pale jijini Tanga. Hii ni kamera ya Mwandishi, na kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia kamera ya Mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.